Watarudi hapa, na wasiporudi hapa ni tatizo, na kuambia kama mkuu wetu, wale watoto watashindwa kusoma, kwa sababu tulijenga lile shule kwa ajili yao, na ndio maana wakakaa pale kila nani pale Disunyala wakavaa na uniform zao tofauti, ikiwa na maana sio kwamba wataendelea pale. Kama hapatakuwa na nafasi hawa warudi hapa, tusitegemee wale watoto wataendelea. Hata na mimi na mtoto naye msaidiaga ambaye yupo kule, gharama zinazotokea nazijua. Wazazi wanaacha kufanya kazi, wanawasindikiza usiku, wanarudi wamechoka. Sasa hivi tena waendelee na maisha hayo mpaka lini? Shule hii tuliitafutia nguo nyeusi na blausi nyeupe, na ndio ambayo wanafunzi wanaingia nayo hapa. Kama haitawezekana wale watoto warudi hapa, patakuwa hakuna maana ya hii sekondari, kwa sababu waliolengwa ni wale wanaoteketea, wanakuja kusaidika wadogo zao. Hivyo mheshimiwa, nilikuwa nakuomba kwa msukumo kabisa, ili waweze kusoma hata kama ni mtihani, wafanyie shule ambayo imeshasajiliwa, lakini wao wanasoma hapa. La sivyo tutapoteza watoto, ni wengi. Walikuwa sijui ni 80, sijui watakuwa wangapi.
Mtu mheshimiwa, mara nyingi kuanzia mwezi wa pili tunaanza usajili kwa ajili ya mitihani ya taifa. Kwa maana hiyo sasa watoto tukiwaleta hapa, hii shule bado haijasajiliwa. Tunapata usajili kwanza wa shule. Ukishapata usajili wa shule unaomba usajili baraza la mitihani, ndio wanasajili. Kwa Disunyara mwezi wa 9 mwaka jana tulifanikiwa. Tumeshaisajili shule na usajili wa NECTA tumeshapata. Kwa hiyo hili swala la watoto kuja hapa form 2 lazima pia na afisa elimu mkoa naye tumshirikishe, na yeye atatoa ushauri wake. Lakini cha kwanza lazima wale waje waone tuna vyoo. Shule yetu tayari itakuwa ina sifa iweze kusajiliwa, ili waandikie taarifa tupate usajili wa haraka tuone, afu tuombe usajili NECTA. Nahofia sana kusema majibu ya moja kwa moja. Naweza nikasema wale watoto waje hapa, kule wakashindwa kusajiliwa, huku maana usajili umefika, watoto huku labda haonekani, maana anatafutwa picha, maana mtoto yule haonekani, afu akikosa kusajiliwa na ni kosa kubwa mno, ina maana mtoto hafanyi mtihani. Kwa hiyo hili naomba tuvumilie kama tulivyovumilia miaka yote, watoto wanaenda mbali, sio wanapangiwa Kwala, sio Magindu. Hili nalo tuvumilie, huu mwezi Januari mpaka Februari katikati tunaweza tukawa tunajibu. Lakini form 1 waanzie hapa hapa kama ilivyo. Form 2 tupate na ushauri kwamba wasome hapa, wafanyie mtihani Disunyara, ama tuhangaike tupate usajili hata wa shule, alafu waendelee kusoma hapa, tuhangaikie usajili wa baraza.
Changamoto tuliyoikuta hapa ni kubwa kiasi, lakini nichukue nafasi hii kusema kwamba lazima nikaifanyie kazi kwa mapana na marefu, kwa sababu hali niliyoiona hapa, wananchi wanalalamika juu ya watoto kwenda umbali, na nimeuona kweli umbali. Bila kuficha, lazima nikawasaidie hawa, lazima watoto wasome hapa. Na hiyo changamoto ambayo ya kwenda huko kwa rasi, kwa afisa elimu wa mkoa, mimi kwa mujibu wa ziara hii naamua kuibeba. Naamua kuibeba kwa maana ya kwamba tufikie mahali tuwasaidie watoto hawa, watoto wasome, na tupo sisi kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto. Sasa kesho na kesho kutwa tutasema nini huko kwa Mungu? Lakini kama sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kama viongozi ndani ya jamii, lazima tusaidie watoto hao, kesho na kesho kutwa waone kuna jambo tumewaachia. Na jambo tulikuwa tumewaachia ni hilo kubwa la elimu. Hakuna msingi mzuri wa kumwachia mtu kama elimu.